Wanahitaji white blood cells, wanakwenda kuchukua zile white two blood cells wanamuwekea. Twafahamiana? Sasa hawa wanaokufa hawa, kwa maana ile damu chafu ambayo ishakuwa ni makapi imemeng'enywa toka uzaliwe, iko mwilini mwako imeganda we, alafu usiumwe na nini na kila maradhi. Utaumwa na kichwa utasema mange, utaumwa na miguu utasema miguu haipindi, kila kitu utalalamika wewe, kwa sababu mwili wako haumwagwi oili toka ulipoumbwa. Ni sawa sawa na kusema gari lako hujalipeleka service kumwaga oil, litakuwa gari kweli hilo? Kwa hiyo hijama manake ni kuvuta zile damu chafu ambao tayari zishatumika, hazihitajiki tena katika kwenye mwili wako, ni uchafu umo katika mwili wako, unakaa mwisho wake unasababisha kuganda na kutokutembea damu vizuri katika mwili wako, kutokupatikana ule usafiri wa kusafirisha zile oxygen, manake blood wako nini, white blood nini, red blood cells wako inakuwa sasa hawapati kazi vizuri, zile njia za kutembea wao kuweza kusafirisha barabara mbovu. Si mnanifahamu barabara mbovu? Sisi zimegandaganda madamu mule. Sitembei. Kwa hiyo utapata pressure, utaanza kupata tatizo la moyo, mafigo, sukari, sijui nguvu za kiume zinjaa hizo, na utamaliza dawa. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallama alisisitizwa sana, waamrishe umati wako wafanye hijama. Unatoa damu nini? Ile chafu inavutwa. Na ndiyo maana wakwambia hijama inatibu sukari, hijama inatibu figo, hijama hakuna ugonjwa usiotibiwa, mpaka sihiri. Kwani sihiri ni nini? Sihiri ni majimaji, wala sio sindano kama mnavyodanganywa na waganga. Kuta mtu bwana anaumwa na mguu haupindi, kenda kwa mganga akampiga chale, akavonza kwa mdomo wake, akamtoa sindano au nywele, asema matatizo yako. Sio kweli, nadanganya watu, sindano inakaa kwenye mwili we. Sihiri ni majimaji ambayo shetani anayapitisha kwenye mishipa ya damu. Ndio maana Mtume anasema inna shaitana yajri min bin adama majra dami. Shetani apita, kwa maana anapitisha vimaji vyake kwa mwanadamu kwenye mishipa ya damu. Na sio mishipa ya damu tu, kuna mishipa ya damu ambayo ndio wanapita red cells na white blood cells na hizo platelet, lakini kuna kitu chengine wanaita nimesahau jamani, lymph node wanasema wenyewe. Kuna vitu vinaitwa lymph ambavyo ni mishipa mengine, kazi yake inasafirisha ute, maji maji, ute katika mwili. Shetani anaingiza vimaji vyake humo, ndio unakuta unasema hapa kama kuna jiwe, ni vimaji maji vya kisihiri. Kwa hiyo hijama inanyonya vyote, inavuta. Lakini sisi tumeacha, hatufanye hijama, ndio maana tuna maradhi ya tusakili tena makubwa sana, hakuna mzima. Sasa ikiwa unaambiwa kitaalamu hawa red blood cells kwa muda wa siku 120 wanakufa, wanazaliwa wengine. Na wanazaliwa kutoka wapi? Wanazaliwa kupitia kwenye ule ute wa ndani ya mifupa, ndio wanakozaliwa hawa, kwenye mfupa ndani. Unakunywa supu wewe, kule ndani ya mfupa unafyonza fyonza kitu mle mule, ndio wanamozaliwa hawa red blood cells na white blood cells pamoja na wanazaliwa humo. Kwa hiyo siku 120 wamekufa, wazaliwa wengine waliokufa hawatoki, damu chafu haitoki. Na ndiyo maana inafika wakati inabidi itoke kwa lazima tu. Halafu we ukahesabu ni maradhi, nakuta mara mfanya jipu huku, mara umvimba huku, ni maradhi, si ndio? Lakini kumbe watatoka kwa njia wanazojua wao. Ni tatizo, lakini kwa upande fulani si tatizo.
Ndio angalau unapata ngau uzima kidogo, wanatoka kwa njia wanazojua wao. Kwa hiyo hijama, kupiga hijama ni tiba moja kubwa sana. Nasema tena tena, kwetu Zanzibar ndiyo hatuna kabisa. Bora wenzetu wa Tanganyika sasa hivi hili jambo wamepiga hatua kubwa sana. Sasa hivi wanapiga hatua kweli kweli. Mimi kuna mwanafunzi wangu mmoja Dar es Salaam, mwaka uliopita alinipigia simu akaniaga, anambia anakwenda hija. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana kwa ninavyomjua. Maana ninavyomjua kwanza ni mnene. Akitembea kutoka hapa mpaka hapo barabarani hapo atatumia nusu saa nzima hajafika. Mguu mmoja hivi pa pa. Tupo eh? Ana matatizo ya moyo, ana matatizo ya presha, yani kila tatizo analo. Mimi nilisema huyu anakwenda hija, sienda jifia, atafika kwanza. Nikawauliza wale ninaowajua pale, eti fulani aliniambia anakwenda kweli? Wakanambia kweli. Wakani, kwani una wasiwasi wa nini? Nikamwambia ataweza kweli? Akamwambia bwana, yule unayemjua wewe siye huyo, sasa hivi ni mwingine. Haya, mwingine vipi? Akamwambia bwana, kaingia kwenye matibabu ya hijama, kafululiza kupiga hijama, sasa hivi uko strong. Na kweli kenda kahiji mwenyewe, wala hajahijiwa, matendo yote kafanya mwenyewe. Hata juzi mimi nilikuwa nina safari, niliondoka, nilikuwa na safari ya Dar es Salaam, nilikwenda kumtembelea. Hijama wenzetu wamepiga hatua, kwa sababu tayari kuna mpaka vyuo wanafundishana na wanatoa na vyeti kabisa. Kwa hiyo watu wanapiga hijama sana na wanaona faida zake. Hapa kwetu sisi hata ukitaka kwenda piga, wenda pigia wapi? Hebu nikuulizeni, wapi unakwenda kupiga hijama? Na hijama sisi wengine hatuijui, tunajua hijama ni tiba za kizamani ambazo watu wakipiga kwa kutumia pembe zamani, waita kuumika. Twajua tiba za kizamani, lakini mpaka nchi zilizoendelea basi zinajua kwamba hijama ni tiba ya tangu na tangu, tokea mitume wote walifanya hijama. Na Wachina pia nao wanaamini sana hijama, ila hijama yao wao tofauti na ile hijama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hijama ziko aina nyingi. Kuna aina za hijama zafika 10 na, lakini kuu ni hijama tatu. Kuu ni hijama tatu. Kuna hijama ya kubwa kabisa ni hiyo ya kutoa damu, lakini kuna hijama ndogo ya kuchua mwili tu kwa kutumia zile clap, vile vikombe vile kinagandishwa kwenye mwili, baada ya mwili kupakwa mafuta vizuri, baada ya kusafisha ngozi kwa nini hii mnaita nini, spriti, kunapakwa mafuta chapa chapa, inagandishwa ile, inatembezwa kwenye mwili kugandua gandua ile damu chafu ambayo imenini. Lakini hii inakuwa sio tiba, lakini inakuwa kama kukanda mwili, unapata nafuu, baadaye unaendelea. Na kuna hijama kavu kavu ya kupiga tu pale ikavuta pasi na kuchanja, na hijama kuu ndio ya kupiga na kuchanja na kutoa damu. Hiyo sasa ndio tiba. Tuko pamoja eh? Kwa ufupi, darasa tulionayo hatusomi hijama, twasoma funga katika mambo yaliyokuwa halali, hayafunguzi mtu kufunga na akapiga nini hijama tena. Basi naam, unapopiga hijama hutakiwi uwe umekula umeshiba, na ndiyo maana kakuta Mtume sallam hadithi Mtume alipiga chuku wa huwa saim, hali kafunga. Tupo eh? Katika miongoni mwa masharti ya hijama, kabla hujapiga hijama kwa masaa 24, kuna miko yake. Kuna baadhi ya vyakula uwe husile kwanza na usifanye kazi fulani, lakini pia hautakiwi kupiga hijama umeshiba umekula hivi sasa hivi punde.
Uwe umekula kidogo kwa muda nyuma, kama masaa 4 hata 5 nyuma huko. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ndio hapa tunaambiwa inafaa kupiga chuku hali mtu kafanyaje? Kafunga. Haufunguzi kutoa damu. Sasa kuna hadithi moja Mtume sallama aliwakuta watu kupiga chuku, akasema aftara alhajib wal mahjub, kafungua mpigaji na mpigwaji wote hawanafunga. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mpigaji alipiga hijama hajui, akammimina mwenzake damu mpaka akazimia. Ndio maana akasema we unafunga na huyu ana. Ndio nasema kwamba ni lazima ufundishwe. Na kwa sasa sio ufundishwe tu, kwa sasa ufundishwe na pewa upate nini? Maana ulimwengu wa makaratasi huu tupo eh? Na hijama ni tiba, yani hakuna tofauti na operation. Unapofanya hijama ni kama uko theater vile, kwa sababu unacheza na mwili na upiga chanjo eh? Alafu unatoa damu. Lazima ujue naweka wapi glasi yangu, naweka wapi, na tatizo fulani niweke wapi, na tatizo fulani niweke wapi na wapi na wapi. Sikujiwekea tu na kuchanja. Naam, alhijama. Fakad ihtajama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam huwa saim, alipiga hijama mtume akiwa kafunga. Kwa hiyo inakuwa halali kabisa, ila isipokuwa haitakuwa halali kupiga hijama wakati umefunga, idha kanati, pale itakapokuwa tudhifu saim, kwamba hijama itamdhoofisha mfungaji. Maana kuna mwingine kila mmoja na maumbile yake, mwingine kwamba yeye akiwa kafunga akifanya hijama basi inadhoofika. Tuko pamoja eh? Inampa shida. Kwa mfano mimi kuna kipindi nilifanya hijama kule Dar es Salaam kule. Kwa bahati siku ya pili, siku ile ile nilikuwa nimealikwa kuwa mgeni rasmi, kuna mashindani ya Qur'ani sehemu. Asubuhi yake nimefanya hijama. Tena nilifanya hijama ya mwili mzima. Basi yale mashindani yalikuwa yako saa 7. Kwa hiyo nimemaliza kama saa 4 kufanya hijama, saa 7 ile nikafanya kuenda. Na unajua na Dar es Salaam ile ni ya kilivyo, joto linakuwa jingi. Nilifika njiani nilishindwa kuenda, nikahisi kama sielewielewi. Nikapiga simu nikamwambia wewe siwezi kuja basi. Sababu unatakiwa ukishakupiga usifanye kazi nguvu kwanza kwa siku kama ile. Usifanye kuna kazi fulani. Sasa mimi nilifanya kutembea kwa miguu sehemu ndefu, nilikuwa nakwenda kwa miguu na jua kali. Kwa hiyo ikiwa kwamba wewe itakuletea shida ukiwa umefunga, hapa haitakuwa halali kwako. Tupo pamoja eh? Lakini kwa yule ambaye yeye haimpi shida ni halali kupiga hijama hali ya kuwa amefunga. Illa idha kanat tad'ufu al-sa'im fa innaha tukrahu, hapo ikiwa mtu itamdhoofisha basi itakuwa makruhu. Tukrahu lahu, itakarihishwa kwake, itakuwa na makruhu. Kala Thabit al-Bannani, amesema bwana Thabit al-Bannani al-Anasi, huyu li Anasi, alisema kumwambia sahaba Anas, alimwambia akuntum takrahuna al-hijama, hivi nyinyi mlikiwa mnachukia kufanya hijama lisaimi, kwa aliyefunga, ala ahadi rasulillah, katika zama za mtume alikuwa mnachukiza hilo jambo? Qala, akasema la, hapana, haijachukiza, illa isipokuwa min ajili dhaifi, kwa sababu ya udhaifu. Ikiwa mtu ni dhaifu basi inachukiza kweli. Rawahu al-Bukhari wa ghairuhu, imepokewa na Imam Bukhari na wengineo. Wal fasdu, na vile vile fasdu, mithlu alhijama, nayo fasdu kama vile hijama fil hukmi, kihukumu. Fasdu nayo pia ni kutoa damu, lakini fasdu wengine wanatumia katika kukata mshipa, sijui Kiswahili tuitaje, tupo kwamba kuna tatizo fulani katika mwili, basi wanakwenda wanakata mshipa fulani kuzuia mawasiliano. Na nakumbuka kule kwetu walikuwa wanafanya sana wamanga. Mwajua wamanga? Wengine hawajui wamanga. Mtu sijui ana kichwa kinamuuma sana, sugu, nachukua msumari unatiwa kwenye moto, tupo Basi unataka moyo kidogo unapigwa ule mshipa ule shehe mpaka utakufa, hauleti shida tena. Tumuulize mzee Mazubuti hapa, twahitaji mzee ile haijua yeye, maana watu wazima hawa. Hupo na sisi kumbe? Hupo na sisi? Sheikh Ali basi atatuambia watu wazima wetu hao. Alfasdu, kukata, tunasema kukata mshipa.
Hata kichwa, zamani mtu akiumwa na kichwa, basi ilikuwa wanatia moto haraka, wanatafuta mshipa ndio wanapiga moto.
Ewa, ndio hiyo sasa. Nilikuwa nataka Kiswahili, tulikuwa twahitaji si tiba gani hiyo? Mzee Mazubuti ushakuwepo sasa? Bado hajaja. Du. Basi tukuache hapo hapo, sikulazimishe kuja bwana. Tupo, yote hayo ni halali wanasema, kama vile hijama tu, lakini hii kwa Mtume sallama kaikarihisha hii fasl kidogo, imechukizwa chukizwa kidogo. Haya, jambo la sita ambalo ni halali kwa mfungaji, almadhmadhatu, kusukutua, wal istinshaq, na kupandisha maji puani ni halali, illa isipokuwa annahu, kwamba hakika jambo hilo la kupandisha maji puani tukurahu, isipokuwa anasema tukurahu, jambo litakalokirihishwa ambalo ni makuruhu, almubalaghatu fihima, kubalighisha, kufikisha mbali, yani kama kusukutua yale maji ukayapeleka huko, hiyo ndio hai inakuwa makuruhu. Na kama ni kupandisha pwani ile ukayapandisha mpaka huko, hiyo ni makuruhu. Fa an Laqit bin Sabra, kutoka kwa bwana Laqit bin Sabra, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika mtume amesema, fa idha stanshaqta, utapopandisha maji puani, fabaligh, yafikishe mbali, illa an takuna saima, isipokuwa ukiwa umefunga usifikishe huko mbali, itakuwa ni makuruhu. Rawahu ashabi sunani, hadithi imepokewa na ashabu sunani. Wakala Tirmidhi, na akasema Imam Tirmidhi, hasanun sahihun, hadithi ni hasan na ni sahihi. Wakad kariha ahlul ilmi, na wengine wamechukiza ahlul ilmi suuti, kunusa dawa. Asuuti ni kunusa dawa, wengine wamesema ni makruhu, haitakiwi sana, ni makruhu kwa mtu kafunga akanusa dawa, lisaimi, kwa aliyefunga. Waraau, na wameona anna dhalika yuftiru, kwamba kufanya hivyo inafunguzisha funga, kunusa dawa inafunguzisha. Wa fil hadithi, katika hadithi imekuja riwaya ambayo yaqwi, inayotia nguvu qaulahum, kauli zao hizo. Qala Ibn Qudama, amesema mwana wa chuoni Ibn Qudama, wa in tamadhmadh, na kama mtu atasukutua au stanshaqa, au atapandisha maji puani, fi tahara, katika kujitahirisha, fasabaka almau, maji yakamtangulia, ila halqihi, yakenda kooni, yani kibahati mbaya, min ghairi qasdi, pasi na kukusudia, wala israfin, wala kwa kufanya vurugu fujo, fala shay'un alaihi, hakuna chochote kinachomuwajibikia, maana funga yake iko pale pale. Wabihi qala al-Auza'i, na hivyo ndivyo alivyosema Imamu Auza'i wa Ishaqa na Imamu Ishaqa wa Shafi'i na Imam Shafi fi ahadi qaulaihi, katika moja ya kauli zake mbili. Waruya dhalika, na yamepokelewa hayo an Ibn Abbasi, kutoka Ibn Abbasi. Waqala Maliku, na akasema Imam Maliki wa Abu Hanifa na Abu Hanifa akasema yuftiru, yeye anasema hilo jambo linafunguzisha. Kama mfano umekusukutua yakaenda kooni, wao wanaona kwamba amefanyaje, umefunguza. Kwa nini? Liannahu awsala almau ila jawfihi, kwa sababu yatakuwa yamefika maji kwenye jaufu yake, kwenye koo yake, kwenye tumbo lake yameingia. Tena dhakiran, akiwa hajasahau, anakumbuka mwenyewe ile saumi kama ikafunga. Kwa hiyo fa aftara, ndio maana anakuwa amefunguza. Kama lau taammada sharbuhu, yani kwa wao wanasema ni sawasawa na kama vile mtu taammada, alikusudia kunywa, basi ni sawasawa na wale aliyesukutua akiwa anajua kwamba nimefunga, yakatangulia maji yakaenda kooni. Hii ni kimaliki eh? Kiwengine madhali si kusudi, Hujafunguza tayari eh? Qala Ibn Qudama, akasema Ibn Qudama murajihan, hali ya kutia nguvu rai al-awwal, msimamo ule wa kwanza kwamba mtu hajafunguza. Akasema walana, na kwetu sisi, annahu ni kwamba wasala almau ila khalqihi, sawa yamefika maji kwenye koo yake, lakini yamefika min ghairi israfi, hakufanya israfu wala kasdi, wala hakukusudia. Kwa kuwa hakukusudia, funga ipo. Fa ashbaha ma law tarat dhubaba, wa yeye akasema inafanana na kama vile aliruka nzi ila halqihi, akaingia kooni kwake mtu. Anaambiwa hajafunguza, ni sawasawa na hiyo mtu kasukutua maji yakamtangulia yakaenda, hakukusudia, ni sawa sawa na mtu kaeka kinywa wazi kaingia nzi, kwa maana funga ipo. Wa bihadha farikun mutaammadu, na kwa sababu hii ndio kuna tofauti ambayo inategemewa sana, kwamba tofauti ipo kubwa kati ya yule aliyekunywa maji kwa kusudi na yule ambaye yamekwenda kooni si kwa kukusudia. Kuna tofauti. Kwa hiyo huyu yeye funga yake ipo. Jambo la saba, wakadha yubahu lahu, vile vile inahalalika kwa mfungaji ma kufanya yale ambayo la yumkinu ihtiraz, ambayo hakuna uwezekano wa kujizuia anhu na mambo haya. Kwa mfano kabala iriki, kama kumeza mate. Haiwezekani mtu kuto kumeza mate, umwambie bwana umefunga usimeze mate, atakufa huyo mtu. Kwa hiyo katika mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyazuia, hakuna uwezekano, basi vile vile ni halali, haifunguzi. Akasema kama vile mtu kumeza mate hakufunguzi, hakufunguzishi kumeza mate. Wa ghubaru tariki, au vumbi la barabarani, umepita barabara ya vumbi, magari yanarusha vumbi yanaingia huko kooni kwako, hiyo haifunguzishi kwa sababu huna uwezo wa kuzuia. Wa gharbalatu daqiqi, na katika jambo la kuchunga unga, pengine wewe unachunga unga na upepo upepo unaruka ruka ule vile vile ukaingia, hilo ni jambo ambalo halizuiliki. Wanukhama, na kohozi. Kohozi halifunguzishi. Kuna watu wa aina mbili duniani, tena kila mmoja aweza muona mwenzake siye, lakini ndiyo maumbile yalivyo. Mwingine kohozi akiwa nalo, tulijua kohozi analipiga tu, ana ufundi kweli kweli, ni ufundi ule, utakuta anakaa tu kwa sijui akoroza vipi, kalileta pu kalitema. Mwingine hawezi kufanya hivyo. Mmoja mie, na nkijilazimisha nitatapika. Kile kukileta, kule kukileta kwanza huku mpaka kikaja shida, halafu hivyo kimekuja kwa shida hiyo, chumvi chumvi yake hiyo kwa siku nzima, basi atakuwa mdomo wake hauna raha. Mwingine ni kawaida tu, habari hana. Kwa hiyo mwingine hawezi, yeye anakwanyua huko kwa huko, anapiga huko kwa huko, si tunafahamiana? Anapiga tu kwa unaambia bwana, nenda kale bwana, ushafunguza. Halifunguzishi. Na we unayeweza kulitema liteme. Sawa. An-nukhama wa nahau dhalika, na mfano wa hayo. Wakala Ibn Abbasi, amesema Ibn Abbasi, la ba'asa, hakuna ubaya, an yadhuka ta'ama al-khulla, mtu kuonja chakula kikali. Kwa mfano hawa wake zetu wanapika, si ndio futari? Nakuta mtu anapika futari, halafu si taimu za kufutari, shekhe, futari hailiki, chumvi nyingi au hamna chumvi. Na chumvi mbona hivi? Sasa mimi nimefunga. Shekhe, waweza kuonja, usimeze tu. Tuko pamoja? Ile kutesti hapa ulimini akajua kwamba hii saizi au ina halali. Lakini sasa kuna hebu tamu kapeleka Hiyo sasa itakuwa jingine hilo. Ayadhuka taama alkhul, kuonja chakula kile kilichokuwa kikali, na si lazima kikali tu jamani, kujua testi Wa shay'u Au kuonja kitu ambacho yuridu sharaahu, ataka kununua. Umekwenda unataka ununue kitu, si ndio? Pengine hata machungwa unataka ununue, bwana, mtu anakwambia haya bwana, kuliko asali. Hii kuna chungwa kweli kuliko asali? Tunaelewana? Sasa unataka ununue, basi unaweza, hebu kata nione. Anakata, wewe si unadota tu hapa, alafu usimeze. Unajua kweli tupo eh? Au mihogo, si unanunua mihogo vipi? Lakini muhogo ukidota hivi tunajua kwamba huu mchungu. Na
Wengine pale kwa michungu sikae tesi wengine.
hupati eh? Hupati. Kwa vile ambavyo unapata testi yake, basi una halali, wataka nunua bidhaa, na ile bidhaa pengine kwamba ndio hivyo mpaka iwe na ladha fulani ndiyo inakuwa nzuri, na ikiwa na ladha nyingine sasa wewe yani ukaingia tu kenge kwa sababu eti nimefunga. Unayo ruksa ya kudota. Tunafahamiana, si kuonja. Unakofahamu kuonja manake umeze huko tumboni, la, manake ni kwenye ulimi kujua ile testi ya kitu, alafu unatema. Wa kana al-Hasanu, alikuwa Saidina Hasan yamdhaghu al-jawza, alikuwa anabanja al-jawz, wanaita jozi. Hili ni tunda fulani, sijui hata huko kwetu tufananishe na nini jamani, mimi sijui tangu kufananishie na nini. Tuseme kama lozi, sio lozi, kama tondoo. Wengine hajui tondoo eh? Wengine hata hajui tondoo. Lozi mwaijua, lakini sio lozi, ni kama lozi lakini sio lozi, kwa sababu lozi, lakini kwa upi ni tunda ambalo lina ngozi juu ngumu kidogo, ambalo kule ndani yake ndiyo kuna chakula chenyewe. Ndio kama vile lozi. Lozi iko tunda fulani iko ndani mpaka uvunje, au kama vile kungu, lakini kungu ni ngumu, huwezi kuvunja kwa meno. Tupo, hii ni tunda ambalo kwa meno unabanja kwa meno kaka, unapata kutoa kile cha ndani. Twafahamiana? Wanaita aljauzi, na Kiswahili pia wasema jozi hivyo hivyo, lakini sio jozi ya karata. Kwa hiyo anasema alikuwa Hasan huyo mjukuu wa Mtume, alikuwa yamdhaghu jauz, alikuwa anabanja hiyo jauzi, libni ibnihi, akimbanjia mtoto wa mwanawe, wa huwa saim, yeye kafunga, anabanja, anamchakulia, anatema, anampa. Ye Hasan amefanyaje? Kafunga. Kuonyesha kwamba inafaa jamani eh? Warakhasa fihi Ibrahim, pia ameruhusu jambo hilo Ibrahim, bila shaka ni Ibrahim an-Nakhai. Wa amma madha'u al-ulaqi, ama kuchakua ubani. Al-ulaqi, ubani eh? Kuna namba chini 4, umeona al-ulaqi ay al-labani eh? Kuchakua ubani, sisi tuita bigiji, lakini sasa usije kufananisha na bigiji. Bigiji sio al-ulaq, maana bigiji ina sukari ile, ukichakua manake unapata nini? Sukari, na itafunguzisha. Lakini ni ubani ambao hauna ladha, hauna sukari, hakuna vitu ambavyo yatakuwa yatafatatu. Ndio anasema al-ulaki fa innahu makruhu, hii ni makruhu hii kuchakua ubani. Lakini itakuwa makruhu kwa sharti gani? Idha kana la yatafattatu minhu ajzaun, pale ikiwa kwamba la yatafattatu minhu, yani hakutoki kwenye ule ubani shay'u chochote, ajzai, hakutoki sehemu sehemu ya vitu, kwamba ukichakua hakuna sukari itatoka tayari, ukichakua hakuna kwamba kutakatika katika vipande vitakwenda rohoni, hiyo ni makuruhu. Je, ikiwa kuna vitu, maana yake tena umakuruhu haupo tena, itakuwa ni nini? Ni haramu kabisa. Ikiwa hautoki kitu ni makuruhu, hautoki kitu kwenda rohoni eh? Ni makuruhu. Kwa maana ikiwa kuna vitu vitakuwa vinatoka kwa kuchakua, hiyo itakuwa tena ni nini? Ni haramu, haitofaa. Wa mimman qala bikarahatihi, na miongoni mwa waliosema kwamba ni makuruhu Ash-Sha'bi, Imam Sha'bi, wan-Nakhai na Nakhai, wal-Ahnafi wash-Shafi'i, na watu wa Kihanafi na Shafi'i, wal-Hanabila na watu wa Hanbalia. Warakhasat Aisha, na ameruhusu mama Aisha, wa Ata na Ataa fi madghihi, wao wameruhusu kuchakua huo ubani ambao hauna vitu ambavyo vitatoka kuingia rohoni. Kwa wameruhusu liannahu, kwa sababu la yasilu ila aljawfi, hauendi kooni ati, ndio akasema wao yafaa tu. Fahuwa kalhasati, wanasema sasa na jiwe, mtu kachukua kijiwe kati ya mdomoni, mwenye abiringisha tu, kuna kitu gani kinakwenda rohoni? Yadhaaha fi fami, yani kijiwe mtu kaweka kwenye kinywa chake ni hadha. Lakini hukumu hii idha lam tatahallal minhu ajza'u, pale itakapokuwa lam yatahallal tatahallal, yani hakutoki minhu kwenye ubani ule ajza, hakuna visehemu sehemu vitatoka kwenda kooni. Fa in tahallalat minhu, kama kutatoka kutoka kwenye ubani huo ajzaa, sehemu ya sehemu ya vitu, wa nazalat ila jawfi, vikashuka kwenda kooni, aftara, atakuwa amefunguza. Qala Ibn Taymiya, amesema Ibn Taymiya, wa shammu rawaihi tayyiba, na kunusa harufu nzuri, la ba'sa bihi lisaim, hakuna ubaya kwa mfungaji kunusa harufu nzuri, eh? Wakala, akasema, amma alkuhal, ama kupaka wanja, walhukna, na kupiga sindano, wama yuqtaru fi ihlilihi, na yale yanayotojezwa kwenye matundu kama vile ya macho, wa mudawati alumuma, na kutia dawa kwenye alumuma, majeraha ya kichwa, waljaifa, na majeraha ya tumboni. Fahadha, jambo hili, mimma tanazaa fi ahlul ilmi, ni katika mambo ambayo wamezozana wanawavuoni, kwamba mtu kama jaifa, jaifa ni donda, jeraha kubwa, mtu kapigwa kichwani kiasi ambacho mpaka kwenye ubongo unaingia, kutia dawa hilo jambo, au maamuma kichwani, na jahifa manake tumboni, mtu kapigwa jeraha la tumbo mpaka ndani. Hili kutia dawa huko, wanasema maulamaa kidogo wananizaa katika hili. Faminhum, wako ambao man lam yufattiru, ambao wanaona kwamba mtu hafungui bishai, hafungui kwa chochote, min dhalika, katika hayo kwamba unatia dawa na hufunguzishi. Wa minhum, kuna wengine man fattara, wako waliofutarisha, kwa maana walioona kwamba mtu anafungua biljamii, kwa yote hayo, illa alkuhul, isipokuwa bilkuhuli, wanja wametoa kwamba ama wanja ufungue. Wa minhum, na wengine man fattara biljamii, wengine wamesema kwamba unafungua kwa yote yaliyotajwa hapa, illa bitaktiri, isipokuwa kwa kudondosha dawa kwenye macho vile tata. Wa minhum, kuna wengine la yufattiru bilkahli, wengine wanaona mtu hafungui kwa kupiga wanja, wala bitaktiri, wala kwa kutojeza madawa kwenye macho. Wayuftiru bima siwa dhalika, na wakaona kwamba atafunguza kwa yasiyokuwa hayo. Thumma qala, kisha akasema murajiha rai alawwal, akiwa anasapoti zaidi ile rai ya mwanzo, akasema wal adhharu, Ibn Taymiyyah huyo akasema kilichokuwa wazi annahu ni kwamba la yufattiru bi shay'in, kwamba hafungui kwa chochote, min dhalika, katika hayo yote yafaa mtu na wala hafunguzi. Fa inna siyama, akasema kwa sababu funga min dini lislami, funga ni katika dini ya Uislamu, alladhi, dini ambayo yahtaju ila maarifatihi alkhassu, inahitajika kuijua dini hiyo alkhassu, kwa vitu maalumu kabisa, walamu, na kwa vile vilivyokuwa amu. Kwa falau kanat hadhihi alumur, lau ingekuwa mambo haya mimma haramaha Allahu, ni katika mambo ambayo ameyaharamisha Allah wa rasuluhu, na mtume wake, fi siyami, katika funga, wa yufsidu sauma biha, na kama ndio funga inafisidika biha, kwa hayo, lakana hadha, basi ingekuwa jambo hili mimma yajibu, ni miongoni mwa jambo linalowajibika ala rasuli, kwa mtume sallama, bayanuhu, kulibainisha, lazima ingesema. Walau dhakara dhalika, lau engekuwa kalitaja hilo kalisema, la alimahu sahaba, basi wengejua masahaba kwamba mtume kasema ukitia dawa kwenye tumbo au ukitia dawa sijui kwenye kichwa au ukitia dawa kwenye macho wafunguza. Masahaba wengelijua, na wengelijua masahaba wao, masahaba walikuwa mafriji yao hayagandishi, wengejua kwamba mtume kasema, wabalaghuhu lumma, masahaba lazima wengeyafikisha kwa umma, wengetusimulia sisi. Kama balaghu saira shar'ihi, Kama walivyofikisha sheria zake nyingine zote wamesimulia. Falamma lam yunqal ahadu, kwa vile hakuna yoyote aliyenukuu min ahli ilmi, katika wanavuoni, yani nabii, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, fi dhalika, katika hilo, la hadithan sahiha, si hadithi sahihi, wala dhaifa, hata dhaifu hakuna, wala musnada, hata iliyokuwa musnad, wala mursal, hata mursal hakuna. Ulima, basi hapo inafahamika annahu, ya kwamba lam yunkar shay'an min dhalika, hapa kukatazwa lolote katika hayo, kutia dawa machoni, sawa, kutia madonda kwenye majeraha kichwani au majeraha tumboni, halijakatazwa kutoka ani nabii shay'an min dhalika. Qala, kasema fa idha kanat alahkamu allati ta'ummu biha albalwa, fa idha kanat, kwa vile imekuwa alahkamu allati, ni katika hukumu ambazo ta'ummu biha albalwa, ni hukumu ambazo ta'ummu biha albalwa, ambayo ni mambo ambayo yanayofanyika mbele za watu wengi. La budda an yubayyinuha ar-rasul, lazima mtume engebainisha bayanan amma, ubainifu uliokuwa wa kiujumla wenye kuenea. Kuna mambo kisheria yanaitwa ta'ummul balwa, ta'ummu albalwa. Kuna mambo ambayo yanafanyika mbele ya watu wengi, na ndio maana kuna baadhi ya madhehebu ikiwa jambo ni katika jambo ambalo ta'ummul balwa, halafu likasimuliwa zikawa kupokewa kwake halikusimuliwa au limesimuliwa na watu wachache ambao hawafikii hadi almutawatir, hawakubali hiyo hadithi. Tuko pamoja eh? Kwa mfano jambo la kufunga nini swala mikono ni katika taumul balwa, twafahamiana? Kwa sababu kufunga mikono Mtume si alikuwa anafunga kwenye sala, na kama alifunga kwenye sala maana yake ni kwamba Mtume alikuwa akiswalisha watu wengi, bila shaka ina maana jamaa nzima walikuwa waona. Twafahamiana? Kwa hiyo kama ni watu wengi waona, basi kwa nini wasimulie wawili? Tuko pamoja? Hawakubali wao. Lazima lisimuliwe na watu wengi, kwa sababu ni jambo ambalo kawaida kama kufanyika litakuwa limefanyika kwenye watu wengi. Ndio wanaita taumul balwa. Tuko pamoja? Sasa na haya ni katika mambo ambayo taumul balwa, kwa sababu kama watu kujeruhiwa majeraha kichwani, si watu walikuwa wanajeruhiwa sana tu vitani huko, si ndio? Watu wote waona, tena wakiwa wengine na funga zao wanatia dawa wakijitibu, lakini hakujapokelewa simulizi ya kwamba ile jambo limefanyaje, limekatazwa. Basi inafahamika kwamba hicho kitu vinakuwa vipi? Hakuna. Tuko pamoja? La budda an yubayyinaha rasul bayanan amma, wala budda, na hakuna budi an tunqala al-ummati dhalika, lazima inukuu umma nzima unukuu kulisimulia hilo. Famaalumun, kwa hiyo kinachofahamika anna al-kuhal, kwamba kupaka wanja, wanahuhu, na mfano wa hayo, mimma ta'ummu bihi albalwa, ni katika mambo ambayo yanaenea kwa watu wengi. Kwani kama wanja si wanawake watu wapaka wanja jamani? Na kama wakipaka wanja inaonekana kwamba Ramadhani alikuwa hawatii wanja, au sio? Kungekuwa na katazo, manake ni jambo ambalo lingesimuliwa na watu tena wengi tu. Ni katika mambo ambayo taumul balwa, kama taumu biduhun, kama ambavyo jambo ambalo linaenea kwenye kupaka duhuni mafuta, wal ightisali, na kukoga, kwamba watu walikuwa wanakoga, ni jambo ambalo lafanyika kwa taumul balwa. Wa bukhur, kujifukiza, bukhuri ni katika taumul balwa, watu walikuwa wanajifukiza, na hakuna nukuu iliyokuja kwamba watu kukatazwa kufanyeje, kujifukiza. Wa tayyibi, kujipiga manukato. Falau kana hadha, lau ingekuwa jambo hili mimma yuftiru, ni katika mambo ambayo yanafunguzisha funga, la bayanahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume asingeacha, ingebainisha. Kama bayana aliftara bighairihi, kama ambavyo amebainisha kufunguza kwa vitu vingine vile ambavyo vifunguzisha hakuviacha, alivibainisha, basi na ingebainisha. Falamma lam yubayyin dhalika, kwa vile hakubainisha hayo, ulima, inafahamika annahu min jinsi tayyibi, kwamba ni miongoni mwa jinsia ya mambo ambayo yaliyokuwa ni Ya kujitia ni sasa kujitia manukato, walbukhuri, na kujifukiza, waduhuni, na kujipaka mafuta, wadukhuri, na huku kujifukiza. Lakini kadi yatasaadu, kuna wakati mwingine kujifukiza, kadi yatasaadu, inaweza ukapanda ule moshi ila al-anfi, ukaingia puani, wayadkhulu fi dimaghi, na ukaingia mpaka kwenye ubongo, wayanaqadu ajsama, na ukaweza kufungua kiwiliwili. Waduhunu yushribuhu albadan, isitoshe na hii duhuni kujipaka mafuta, au sio? Asema kujifukiza, saa nyingine moshi unapita puani ukaenda mpaka kwenye nini? Ubongo. Kama inafunguzisha, manake lazima ingebainishwa na inapanda kawaida. Lakini vile vile duhuni, kujipaka mafuta, unapojipaka nayo yashribuhu albadan, mwili unakunywa yale mafuta. Tunaelewana? Kwa sababu mwili si una matundutundu, huu una tundutundu, kwa hiyo pia mwili unakunywa, lakini kuonyesha kwamba kwa sababu unywaji ule si katika ile manfadhi almu'tadi, haifunguzishi. Nafahamika. Wayadkhulu ila dakhilihi, na mwili unakunywa ile mafuta na yataingia ndani. Wayataqawwa bihi linsanu, na mwanadamu hupata nguvu. Najua unapojipaka mafuta shekhe, saa nyingine unajisikia uchangamfu fulani hivi, tupo kama vile ukikoga. Kama hujakoga unakuwa mbovu mbovu, lakini je, unapokoga mwili unapata maji, unakunywa maji, mwili unapata nguvu. Lakini haijapokelewa kwamba inafanyaje, kwamba inafunguzishwa. Kadhalika yataqawa bitayibi, hivyo hivyo mwanadamu hupata nguvu kwa vile bitayibi, kwa kujipiga mafuta mazuri, quwwatan jayyida, vile vile napata nguvu nzuri tu. Falamma lam yunha, kwa vile haikukatazwa saimu, kwa mfungaji, andhalika, kufanya hivyo, dalla, linafahamisha jambo hilo, ala jawazi tatayibihi, kwamba inajuzu kujipiga manukato, wa tabakhurihi, na kujifukiza, wa idhanuhu, na kujipaka mafuta, wakadhalika iktihaluhu, hivyo hivyo kujitia wanja ikibidi. Wakad kana almuslimuna fi ahdihi, walikuwa Waislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yujrahu, walikuwa wanajeruhiwa, ahaduhum, mmoja wao, imma fil jihadi, imma vitani huko kajeruhiwa, wa imma fi ghairihi, imma katika sehemu nyingine, maamuma, tena anajeruhiwa kichwani, wajaifa, na tumboni, saa nyingine mpigwa mkuki wa tumbo mpaka ndani waona uchango. Falau kana hadha yuftiru, na watu wakijitibia wakijitia dawa, ingekuwa haya yanafunguzisha, la bayyana lahum dhalika, Mtume engewabainishia hayo. Falamma lam yunha saim, kwa kuwa hakukatazwa mfungaji andhalika kufanya hayo, ulima, inafahamika annahu, ya kwamba Mtume lam yaj'aluhu mufattira, hakuyafanya mambo kuwa ni yenye kufunguzisha. Thumma qala, kisha akasema, fa innal kuhala, hakika wanja, la yughadhi albatta, wanja yani hailiwi. Ilo jicho ukitia si kwamba ndio jicho inafyonza ile wanja, la. Wala yadkhulu ahadun kahlan ila jawfihi, wala haingizi yoyote ile wanja kwenye jaufu yake, kwenye koo yake, hati kooni. La min anfihi, si puani mwake hapitishi, wala min famihi, wala kinywani mwake. Wakadhalika alhukna, hivyo hivyo sindano unayochoma hospitali, la tughadhi, hailiwi vile vile, bal lakini tustafrahu, inaingizwa tu, ma fil badani, mle katika mwili. Kama lau shamma shay'an, sawa sawa na mtu kanusa kitu, fil mushilati, katika vitu vyenye kuweza kufungua mwili. Mushilati, vitu vya kufungua mwili. Au fazaan, au mtu amepata mfadhaiko fulani, au jaba, ambao mfadhaiko huo ukawajibisha istitlaki jaufihi, kufunguka kinywa chake. Mpata fadhaiko ukafungua kinywa hivi kukavita vitu. Wa hiya la tasilu min ghadhaihi, min ila ma'iddatihi, si ndio? La tasilu ila almaidda, inakuwa haviendi kwenye sagio la chakula. Wadawau alladhi, na ile dawa ambayo yasilu ila almaidda, ambayo inafika kwenye sagio la chakula, yani tumboni. Fi mudawati aljaiha, katika kumtibia yule aljaiha, lile jaraha la tumboni, wal maamuma, na la kichwani. La yushbihu, hayafanani ma yasilu ilaiha, na kile ambacho kitafikia huko tumboni, min ghadhaihi, katika vyakula vyake vile vimepita mdomoni, kwa sababu havifanani, vile vimepita tumboni huko huko, tumbo limetobolewa, pata jeraha, umepitisha dawa tumboni, tupo tofauti sana na ile ambayo mtu kaipitisha kinywani ikaenda kule. Wallahu subhanahu qala, Allah anasema kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Wakala, na akasema sallallahu alaihi wasallam, as-saumu junna, funga ni ngao. Wakala akasema inna shaitana yajri min bani adama, hakika shetani apita katika mwenye mwili wa wanadamu, majra dami, kwenye mishipa ya damu. Fadhayiku, kwa hiyo ibaneni majarihi, hayo mapitio yake yanapita, baneni asipite, bijui wasaumi, munayabana kwa kukaa na njaa na kwa kufunga. Kinapofunga wakaa na njaa, ndio yeye njia zile hapati kupita. Fasaimu, kwa hiyo mfungaji, nuhiya anil akli wa shurubi, kakatazwa kula na kunywa, hakukatazwa kujitia dawa. Lianna dhalika sababu taqwa, kwa sababu taqawi, kwa sababu kula na kunywa ni sababu ya kupata nguvu. Kwa hiyo fatarkul akli wa shurbi, kuwa chakula na kunywa, alladhi ambako yuwalladu damu kathir, kula na kunywa kunazalisha damu nyingi. Alladhi yajri fihi shaitan, ambayo kwa damu hiyo shetani ndo anapata mto wa kupita na kuogelea. Innama yutawalladu min alghadhai, hii damu yazaliwa kupitia vyakula, sio dawa unayojitia tumboni kwenye jeraha au kichwani. La an huknati, si kwa sindano, wala kuhli, wala si kwa wanja, wala ma yuqattaru fi dhakari, wala si kwa yale yanayotiwa yakatojezwa kwenye dhakari. Mtu pengine dhakari imenini imepata jeraha ukatia kule. Wala ma yudawa bihi almaamuma, wala si kwa ile dawa inayotibiwa maamuma, madonda yale ya kichwani, waljaifa, na hayo ya tumboni. Intaha, yameishia hapo maneno ya Ibn Taymiyyah. Vipi timekeeper? Tumalizie eh? Haya, la tisa na la mwisho, wayubahu lisaim, inahalalishwa kwa mfungaji ya nane. Wayubahu lisaimi, inahalalishwa kwa mfungaji an yaakula wa yashriba, kula na kunywa, wayujamia, na kufanya jimai, hata yatlu alfajiri usiku inakusudiwa hiyo yani usiku inafaa kula na kunywa na kufanya jimai mpaka ichomoze alfajiri. Fa idha tala alfajr, ikichomoza alfajiri, wa fi famihi taamu, alfajiri imechomoza kinywani mwako ikawa una chakula, wajaba alaihi an yatalaffadhahu, inawajibika akiteme. Au kana mujamia, au shekhe alfajiri imekuja wewe uko kwenye jimaa, wajaba alaihi an yanza, inabidi shekhe uchomoe. Ndio akasema acha mmalizie kabisa. Fa inna lafdhu au naza, kwa sababu ile neno au nazaa hili saha saumahu, ndio. Fa in lafadha, kama atakitema kile chakula chokuwa nacho kwenye kinywa alfajiri ilipothibiti au naza, au amechomoa baada ya kuhisi kwamba alfajiri tayari, saha saumahu, funga yake itasihi. Lakini ukija ukiona malizie kabisa, funga hauna, lakini pia itabidi usije kula. Wa inibtalaa, kama atameza ma fi famihi, kile kilichomo kinywani mwake, min taami, katika chakula, mukhtara, tena kameza kwa hiari yake, au insidama aljimaa, au akaendelea kufanya jimaa, aftara, atakuwa kafungua. Rawa al-Bukhari wa Muslim, amepokea Imam Bukhari na Muslim, ana Aisha, kutoka Mama Aisha radhiallahu anha, anna an-nabiy sallama qala, kwamba mtume akasema, inna Bilala yuadhinu bilaili, hakika Bilali huadhini usiku, fakulu washrabu, kuleni na kunyweni kwa adhana yake, hata yuadhina ibni ummi Maktumi, mpaka aadhini mtoto wa Abdurrahman Maktum. Hapo tena hakuna tena tena, hapo inabidi kama tena unatonge mdomoni iteme shekhe. Wayubahu lisaimi, tisa, inahalalika kwa mfungaji an yusbiha junuba, tushapita hili, kuamka asubuhi na janaba. Watakaddama hadithu Aisha fi dhalika, ishatangulia hadithi ya mama Aisha katika hilo. 10, walhaidhu wanufasa, na wenye hedhi na wenye nifasi, idha nqata'a damu, ikikatika tu damu yake, min al-laili, ule usiku, jaza lahuma ta'khiru al-ghusl, Inajuzu kwao kuchelewesha kukoga ila subhi, mpaka asubuhi. Wa asbahata saimataini, na watamka asubuhi wamefunga. Thumma alaihima an tatatahhara lisalati, kisha watawajibikiwa kujitahirisha kwa ajili ya sala. Yaani mwanamke alikuwa kwenye period yake au alikuwa ni nifasi, katoharika usiku, basi halazimiki kwamba ule ule usiku akakoge. Anaweza kuja kukoga nini asubuhi, na funga yake ni sahihi. Wallahu a'lam.
Ana masuala mawili.
Wa alaikum salam.
Asema na masuala mawili.
Haya, leta shefe.
Swala langu la kwanza, kupitisha maji puani faida yake nini?
Usafi tayari, faida yake nini? Kupitisha maji puani faida yake usafi.
La pili kuhusu
Kwanza umeridhika haujaridhika?
la pili, kwa yule alimtibu yule mgonjwa kwa ile shughuli au hijama, sasa na baadaye yule mgonjwa akafa, kesi iko vipi?
Kesi iko hivi, Mtume sallam anasema man tatabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufa fa asaba adhur fa huwa dhaminu, atakayejitia utabibu kumbe si mtabibu, akija akileta dhara, kisasi. Kisasi shekhe, kisasi afanye vipi? Ndio maana yake si kaua. Kama kaua au wawe na yeye. Hakuua, katibia kiungo ndio kimekufa kile kiungo, na kiungo chake kitauliwa, ndio kisasi.
Kama ni mtibabu.
Kama ni mtibabu ndio ile tunasema ajali kazini. Kwa sababu anakufa hospitali tele tuko. Tupo eh? Kwa hiyo tutatizama, haya we bwana mgonjwa kafa kwako, una risiti, una risiti, una cheti we kinachothibitisha kwamba we kweli ni daktari wa hili jambo? Huna shehe ngwangwara Tanganyika jeki. Ndio tukasema kwamba sio kwa sababu tumezungumza hijama hapa tena watu wakaenda wakatafuta zile clubs manake zauzwa zile, kwenda ukanunua, wenda wapiga watu hijama. Mie simo. Kwa hiyo akiwa ni daktari nasema kwamba ndio ajali imetokezea kwenye kazi, kama vile tunavyopeleka wagonjwa wetu hospitalini, tupo wanatibiwa, lakini kifika unaambiwa bwana mgonjwa wako bwana kesha kufa, wala huleti shida, kwa sababu kwamba ni madaktari wamethibitishwa, au sio? Sasa na huyu kama kwa kathibitishwa na yeye na tayari TBS sijui wale, basi haina shida. Sheikh, kutia maji puani usafi eh? Wewe unavuta, tumesema unavuta nini? Unavuta oxygen, au sio? Lakini huku juu hakuna oxygen tu, kuna oxygen tu huku juu. Hapa tunapoishi hapa kuna oxygen tu. Hapa hakuna oxygen tu eh? Kuna oxygen, sijui kuna hydrogen, ndio. Jamani semeni huko, mimi nilikimbia shule. Ziko hapa. Zote twavuta hizo. Si ndio? Lakini zikifika hapa kuna vinywele hapa, si ndio? Yale kuna mavumbi vumbi yote, yale mavumbi yanasafi yanaganda hapo, si ndio? Halafu huko ikifika kuna kitu kinachagua. Kinafanyaje? Kinachagua hizo hydrogen ambazo huzihitaji hizo zinarejeshwa. Si ndio? Zinachukuliwa kile kitakiwacho tu ambacho ni nini? Oxygen. Na wale nani red blood cells wanapeleka. Wallahu a'lam. Na ndio maana ukatakiwa upandishe maji puani utoe, manake unasafisha mavumbi vumbi yote yaliyoko huko. Kama hujapandisha we mavumbi toka uzaliwe hapo hapo, alafu subiri upate maradhi ya aina tofauti. Wallahu a'lam. Naam shekhe wangu.
Naulizia ile dawa ya pumu inayotumika kwa mdomoni inatoa moshi ile, wanahitaji inhaler za daktari wale wanauza. Sasa ile piga juu wakati umefunga inakuwa vipi?
Ile unatia kinywani, kile haitakiwi, inafunguzisha.
Hiyo.
Tulipita hapa nyuma hata ya kunusa eh? Tulipita hapa nyuma ya kunusa kwamba nayo ni nini? Unafungua. Kwa sababu imepita katika manfadhi, kwenye yale matundu ya mwili ambayo kawaida ukipitisha humu ndo unaambiwa umefanyaje? Umefunguza. Sasa je, afe asife, atumie dawa? Tushapita kule wainkana mardha Faidatu min ayamin ukhra, atumie dawa atakuja kulipa siku zifuatazo mbele. Wallahu a'lam. Maana sijilazimisha tutafunguza hapa tuna ukabakia na pumu mpaka tena mtu wa haitakuwa hivyo. Wallahu a'lam. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.